Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko poa kabisa. Karibu tena tuendelee kupeana udaku na umbea wa hapa na pale bana. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Hii ni Moz Public TV. Na ninatumai hapo ulipo wewe uko bomba kabisa, uko salama salimini kama umekaa nyumbani, lakini pia kama uko popote pale, bila shaka utakuwa poa. Niite Mtu na Nusu, lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Mtu na Nusu, kama vile Facebook, Twitter na Instagram mtu_nusu_tz. Unanipata kwa majina hayo bana. Nadhani wote tunaelewa nini ambacho kinaendelea hasa upande wa store. Hapa nazungumzia upande wa kudepo. Nadhani watu wote walikuwa wanatakiwa wakapokee chakula. Amini ilikuwa ni must familia nzima. Familia nzima, kwa kila mwanafamilia ambaye ana miaka 18 basi lazima awe store. Lakini nadhani tunaelewa kwamba camp tuna wasanii, tuna wale mabisho, kuna wale vijana ambao wanajikubaliji sana na walikuwa watokei store, lakini kutokana na hili wote wameamua kwenda store. Hapa namzungumzia Follow Bugatti, namzungumzia Nyagomani, namzungumzia Kifaru Mabulo, Gatusoanyanga, Ashanti Mabrandi. Of course kuna wasanii wengi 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 wamekuwa na muda mrefu sana hawajafika store, lakini moja kati ya clip ambazo tumezinasa, tumenasa clip mbili. Tumenasa clip ya Follow Bugatti akiwa na familia yake wakiwa wanaelekea store. Na hii inaonyesha namna gani hili swala liko very serious, lakini pia ni zuri na watu wote wamelipokea vizuri sana. Follow Bugatti akiwa na familia ya kwake wakiwa wanaelekea store. Bila shaka hii imekuwa imekaa poa sana kwa sababu sio kitu cha kawaida msanii kama Follow Bugatti kwenda kujipanga kwenye foleni pale. Bila shaka tumezoea kuona mtu kama ni msanii basi must awe na sehemu yake maalum ambayo ametengewa kwa sababu ya kwenda kwa sababu ya utaratibu mwingine wa kuepuka ule msongamano wa watu na vitu kama kaa hizo. Lakini Follow Bugatti alienda na familia yake na ametii hilo swala kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye pia ni kama wengine, I mean, ni mkimbizi. Kwa hiyo ameambatana au ameandamana na wengine kuhakikisha hili swala hakuna ambaye analiwekea vurugu na Mungu saidia, hakuna jambo lolote baya ambalo limetokea. Tunashukuru walioweka sheria hiyo kwa sababu pia ni vizuri. Lakini kama utakumbuka miaka ya zamani sana, zamani sana, hapa nazungumzia miaka 2006, 7, 8, 9 hadi 10, 11, watu walikuwa wanaendaga store wote kama hivi. Lakini utaratibu ule ulikuwa sio wa lazima kama wa sasa hivi. Utaratibu ule ulikuwa vile ni kwa sababu masuala ya baiskeli, pikipiki zilikuwa zipo, lakini watu walikuwa washobokei sana. Kwa walikuwa wanaenda familia, na kama hawezi kwenda familia basi walikuwa wanaenda, yani unakuta wana familia kabisa, yani nusu ya familia basi lazima wawe store. Kwa hiyo ndio hichi kitu ambacho kimetokea. Kwa mimi sioni kama ni swala baya au ni vibaya kufanya kitu kama kile, lakini hongera sana kwako Follow Bugatti. Umeweza kuonyesha hali ya unyenyekevu, hali nzuri. Mimi nakupongeza. Lakini kuna watu ambao wamevimba. Huwezi kuvimbia kitambulisho. Hicho ndio kitambulisho ambacho kinakufanya uwepo camp. Sasa kama ukikivimbia ina maana utaenda uishi wapi? Na ndio maana umeona kuna watu wametoka sehemu mbalimbali kwa sababu ya kuja kuhakikisha wamepambania hili swala, wameliweka clear, kisha wamerudi. Kwa hiyo hongera sana Follow Bugatti na familia yako.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.